Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya sita ya mwaka wa Kanisa, na hii Dominika ndiyo ya mwisho, ndiyo tuanze kipindi cha Kwaresma. Na katika masomo yetu ya leo tunaambiwa kwamba Yesu ndiyo ufunuo wa huruma na upendo na uponyaji. Yeye mwenyewe amekuja ili kila mtu anayemkimbilia aweze kusaidiwa. Yeye anakuja katika maisha yetu ili tuweze kupona. Anakuja katika maisha yetu ili aweze kutufariji. Anakuja katika maisha yetu ili atusaidie katika masaibu, katika matatizo. Kwa nini anafanya haya? Kwa sababu yeye ni Baba yetu anayetujali, anayetupenda, na hivyo yote ambayo tunayafanya ni kwa sababu Yesu ni rafiki wa kila mmoja wetu. Anatunguza hata wakati ambao watu wanashindwa kutunguza. Anatusaidia hata wakati ambao watu wametupuuza. Anatushika mkono wakati ambao watu wale wengine wametutenga mbali na wao. Yesu Kristo ndiyo rafiki yetu. Yeye ndiye mwenzi wetu ambaye hatuna mwingine wa kumkimbilia. Basi leo tumuombe ili atusaidie katika yote ambayo anatusumbua, katika magumu yote ambayo tunayapitia, katika masaibu yote, katika ndoa, katika biashara, katika imani, katika mahusiano, yale magumu ambayo tunayapitia, aweze kutushika mkono, aweze kutubeba, na saidia hayo atupatie faraja, kwani kwake kumejaa huruma. Na ndio sababu katika Saburi ya leo msaburi anasema, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusirika makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake ana ila. Sisi tu mbele za Mungu tunajua kwamba tuna shida, lakini hayo yote tukiondolewa basi tutakuwa wema. Tumuombe leo Mungu atuinue katika maisha hai yetu, katika shida, katika masaibu. Mungu yupo, muite, piga magoti mbele yake na ataweza kukusaidia. Na katika somo letu la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Makuhani ambacho ndiyo kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili, 44 hadi 46, tunaona machoni mwa Israeli mtu mwenye ukoma alionekana kama mtu ambaye ametenda dhambi. Na katika somo hili tunaona jinsi hawa wenye ukoma walivyokuwa wanafanyiwa na watu. Wao walikuwa wanapaswa kukaa mbali, wao walikuwa wanapaswa kuwa na kengele shingoni mwao, na kila mara wanasema wao ni najisi, ni najisi. Wao hawakuwa wanapaswa kukaribia hata ukuta wa hekalu. Na kwa nini walikuwa wanakatazwa haya yote? Ili wasiweze najisi ile sadaka ambao makuhani walikuwa wanaitoa. Na ndio sababu tunaona wakati ambao walikuwa wanapona, walikuwa wanapaswa kwenda kujionyesha kwa makuhani, ndio makuhani na wao waweze kuwakubali na kuambia watu kwamba wao wametakasika na hivyo hawana ugonjwa wowote. Na wao walikuwa wanaona hali ya kuwa na ukoma ni dhambi ambao walikuwa wanaifanyia au wamefanya kwa Mungu. Kwa hivyo ndio sababu walikuwa wanatengwa na watu, alafu hakuna mtu ambaye alikuwa anapaswa kumkaribia. Ni hali ya upweke, ni hali ya kukaa mbali, watu wanawatenga, hawataki kukaribiana na wao. Na hivyo hivyo na sisi basi tunaweza kusema wakati ambao tunatenda dhambi tunafananishwa na wenye ukoma. Sisi hatufai mbele za Mungu na mbele za watu, kwa sababu ile kosa ama yale mambo ambayo yako ndani mwetu watu hawataki kujihusisha na sisi. Kwa mfano, tuseme mtu ni muuaji, huyu Mungu hapendi mtu auwe, na hivyo hivyo hakuna mtu anaweza kaa na mtu mwingine ambaye anaua watu wengine. Kwa hivyo katika hali moja ama nyingine, dhambi inafananishwa na ukoma, na sio dhambi peke yake, mabaya yale ambayo tunayafanya inafananishwa na ukoma. Unafanya mabaya katika ndoa yako, hakuna mtu anataka kuolewa na wewe ama kukuoa wewe.
Saa zingine unafanya mambo mabaya, hakuna mtu ambaye anataka kukaribia, hawezi kuwa rafiki yako. Saa zingine unakuwa na mdomo mbaya, hakuna mtu anataka kuja karibu na wewe kwa sababu unafananishwa na mtu ambaye ako na ukoma. Wewe unaharibia watu wale wengine ndoa, wewe mwenyewe hauna imani, wewe umekaa kama umemilikiwa na shetani. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa karibu na wewe. Lakini kuna kitu ambacho tunaambiwa ya kwamba wakati ambao tunafananishwa na hawa watu wenye ukoma ama hawa watu ambao walikuwa wanakaa mbali na Mungu, sisi wenyewe hatujaumbwa katika hali hiyo. Sisi hatujaumbwa tukae mbali na Mungu. Hatujaumbwa tuweze kuwa watu ambaye katika maisha ya ndoa. Haujaumbwa ukose mke, haujaumbwa ukose mume, haujaumbwa uweze kukuta kwamba hauna mahusiano na watu, haujaumbwa uweze kuharibia watu wale wengine ndoa. Lakini hebu jiulize, ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako kinakufanya ukae mtu ambaye ako na ukoma? Labda ni mdomo wako, labda ni akili yako, labda ni mawazo yako, labda ni tabia zako, ni jinsi ambao umelea watoto wako, jinsi ambavyo unatendea mke wako ama mzee wako. Ni kitu gani kinakufanya watu wakuongope kama mtu ambaye ako na ukoma? Kuna baadhi yetu ambao akienda sehemu ambao kuna watu, watu wote wanaenda wanamwacha. Ukienda sehemu kuna amani unafuruga kwa sababu wewe ni mtu ambao uko na ukoma. Unaenda sehemu ambao kuna familia imetulia, unaharibia watu ndoa yao, wewe uko na ukoma. Unaenda sehemu nyingine ambapo watu wanasali, unaanza kupigana na kanisa, unaanza kupigana katika imani, wewe uko na ukoma. Lakini kumbuka, Mungu hajakuumba na ukoma. Na kama uko na ukoma, tuna suluhisho katika injili yetu ya leo ambayo inatoka mwinjili Marko sura ya kwanza aya 40 hadi 45. Na tunaambiwa kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa na ukoma alimwendea Yesu akamsihi, baada ya kupiga magoti aweze kumtakaza. Na huyu Yesu akaweza kumhurumia, akanyosha mkono wake akamshika, na hivyo akamwambia kwamba atakasike. Na hapo akatakasika, na akaambiwa aende kujionyesha kwa watu kwa makuhani. Na badala ya kufanya hivyo, akaenda akahubiri yale makubwa ambayo Mungu amemfanyia katika maisha yako. Basi kama sisi tuko na ukoma, kama sisi tumefananishwa na hawa ambao wako na ukoma, inamaanisha tunataka kutakasika. Ni lazima tukimbie mbele za Mungu baada ya kujua madhaifu yetu. Huyu mwenye ukoma alijua kwamba ako na ukoma. Kwa hivyo ni ishara kwamba yeye baada ya kujua ako na ukoma alimwendea Yesu. Kwa hivyo hata na wewe kama unajua kwamba uko na kasoro ama kuna kitu ambacho kimpendezi Mungu, kimbia mbele zake, piga magoti na umuombe akuweze kutakaza, na ataweza kutakaza. Je, ni mara ngapi ambao unakimbia mbele za Mungu, unapiga magoti kwa sababu ya mabaya ambao umeyatenda? Ni mara ngapi ambao umeenda mbele za Mungu ukamwomba msamaha kwa sababu uliharibu ndoa ya mtu? Ni mara ngapi ambao umeomba Mungu msamaha kwa sababu uliongelelea watu wengine mabaya ambayo haikuwa ya ukweli? Ni mara ngapi ambao umeenda mbele za Mungu ukapiga magoti kwa sababu umeiba, kwa sababu umevunja ndoa ya watu, ama kwa sababu umeweza kuwa umepungukiwa na imani, umefanya mambo ambayo humpendezi Mungu? Ni mara ngapi ambao baada ya kujua madhaifu yako unamwendea Yesu, unapiga magoti? Wakati ambao utaenda pale kupiga magoti, hataweza kukutukana ama hataweza kuambia nenda. Kitu gani ambacho Yesu atafanya? Yeye ni mwenye huruma, anatusamea dhambi zetu, atakushika mkono, atakutakaza na utaweza kuhubiri makubwa ambayo Mungu amekujalia katika maisha yako. Huyu mwenye ukoma, Mungu Yesu alimshika mkono, hakuogopa kushika huo mtu mwenye ukoma kwa sababu hakuwa anaruhusiwa kushika, lakini kwa sababu Yesu akona nguvu za kutakaza, alishika huo uovu akaubadilisha ukawa wema. Na hivyo hivyo wale madhaifu ambao tuko nayo, tukimwambia Yesu, anaenda anatubadilisha, anaenda anakubadilisha mawazo yako, anabadilisha midomo yako, anabadilisha mawazo yako, anabadilisha tabia zako, unakuwa mwema. Mungu haogopi kubadilisha yale mabaya ambayo tuko nayo. Na kwa sababu ako na huo uwezo, ndio anatuambia kwamba akikubadilisha wewe mwenyewe kubali kubadilika, ndiposa uweze kumhubiri Yesu Kristo.
Mungu akikubariki katika maisha yako, weza kusema hizo baraka ambazo amekujalia. Wakati ambao anakubariki na unakuwa na ndoa nzuri, kwa sababu ilikuwa mbaya, mshukuru na uweze kusifia ndoa takatifu. Wakati ambao anakubadilisha katika mienendo yako, ona Yesu akubadilisha katika mabaya yako, kwa sababu yeye mwenyewe anakuja katika maisha yetu ili aweze kutunguza. Hata ongopa kukushika wewe kwa sababu ya wewe ni mbaya katika ndoa. Wakati ambao unamwendea atakuguza, hatakosa kukuguza kwa sababu unatenda dhambi. Ataweza kukushika ndio aweze kutakaza. Hatakosa kukuguza kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa muuaji. Atabadilisha hao mauaji ili uweze kuwa na nia nzuri kwa watu wale wengine. Ataweza kupatia upendo ili uweze kuwa mwema zaidi. Ataweza kukuguza ndio uweze kupendeza. Lakini atafanya hivyo kama hujakimbia na ukapiga magoti mbele zake. Kimbia kwa Yesu Kristo na yeye mwenyewe ataweza kukubariki katika shida zozote ambazo uko nazo. Mfano wa ukoma ni aina ya tofauti za shida katika maisha yetu. Kama uko na shida, kimbia kwa Yesu Kristo, piga magoti. Uko na shida ya imani, mkimbilie Yesu, piga magoti. Uko na shida ya ulevi, kimbia kwa Yesu, piga magoti. Uko na shida ya kukosa uaminifu katika ndoa, kimbia mbele za Yesu, piga magoti. Umepungukiwa na imani, kimbia, piga magoti mbele za Yesu na ataweza kukuongezea. Umekuwa mgonjwa, piga magoti mbele za Yesu na ataweza kuguza. Katika kila aina ya shida na mahangaiko, muone Yesu Kristo katika maisha yako. Na pale pote ambapo tuko, basi ndugu zangu, tumuone Yesu ambaye anatujali. Tuone Mungu ambaye anatujali kama watoto wake. Tuone Mungu ambaye amejaa upendo. Ni Baba ambaye mwenye huruma, yeye atuhesabii makosa yetu, lakini kila mara anatuguza ili tuweze kumpendeza na kumtumikia kila wakati. Na katika somo letu la pili katika kitabu cha kwanza cha Mtume waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korintho sura ya 10 aya 31 11 hadi ya kwanza inasema kwamba tufanyane mambo yale mazuri ambayo yanampendeza Mungu, yale ambayo yanaleta makwazo tuweze kuyaacha na kuyatupilia mbali. Na hivyo hivyo tunaambiwa kwamba msiwakozeshe watu wale wengine mambo mazuri, wala kanisa tusikozeshe. Na vile vile tuweze kufanyiana kama watu ambao wanapenda baraka na ambao wanataka faida sio kwao peke yao, ili kwa kila mmoja wetu. Hebu nikuulize swali, katika kutenda kwako unatenda ndio uweze kujipendekeza ama uweze kupata faida kwako, ama unaona watu wale wengine ambao wote tuko katika sura na mfano wa Mungu? Wewe unaenda kanisani ili ujipendekeze wewe mwenyewe, ama tuweze kuomba wote pamoja? Wewe uko na kazi nzuri, hiyo kazi ni kwa faida yako wewe peke yako, ama pia unaona hata mahitaji ya watu wale wengine? Kuna mengi ambayo tunayafanya katika maisha yetu, lakini tunajiangalia sisi wenyewe. Ni sisi tu, chakula kizuri ni sisi, matibabu ni sisi, gari nzuri ni sisi, familia nzuri ni wewe peke yako, mali ni wewe peke yako, huoni watu wale wengine. Tunaambiwa kwamba tuweze kutendeana mema kwa kila mmoja wetu. Ni watu wangapi ambao umewatendea mema? Ni watu wangapi ambao umewaweza kuwatendea mabaya? Ni watu wangapi ambao wewe mwenyewe umekuwa taa katika maisha yao, umekuwa mwanga katika kutembea kwao? Mara nyingi ni ubinafsi ambao umemiliki maisha yetu, ni ubinafsi tumeumiliki hata mpaka kanisani. Naona shida, ona mazuri ya watu wale wengine, usionee watu wale wengine kijicho, lakini tujione sisi wote tu watoto wa Mungu. Yule yule Mungu ambaye ananyeshea mvua wale wazuri ndio huyo huyo ambaye ananyeshea mvua wale wabaya. Yule Mungu amekubariki na watoto ndio huyo huyo ambao akubariki yule mwingine na chochote. Yule Mungu amekupatia afya ndio huyo huyo ambaye aliumba yule mtu ambaye saa hizi ni mgonjwa. Yule Mungu ambaye amekupatia akili nzuri ndio huyo huyo ambaye aliumba yule mwingine amepangawa. Lakini kile ambacho tunajua ni kwamba watu watoto wa Mungu, tusijionee kwamba sisi ni wazuri, lakini tuone huruma ya Mungu katika maisha yetu, na kile chochote ambacho tunakifanya tuweze kuneemeshwa, ndio tuweze kumpendeza Mungu katika kila hatua.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda kila mara. Umetuita ili utuondolee ukoma ulioko ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu, ule ukoma wa imani, ukoma wa kutema mambo mabaya. Ye Yesu mwema, tunguze, tumepiga magoti mbele zako, ututakaze na hivyo tukutumikie kwa moyo mnyofu. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kucomment, ndio tukue wote pamoja katika hiki channel yetu ya LIVINGWORD HOMILIES. Mungu awabariki sana.